To play this important game for us, for our future, in CAF Champions League. We have very good souvenirs to play here. We are very grateful for the people of Zanzibar. And about the preparation, we are much better than the last week when we play and traveling to Ethiopia. We rested very well, we prepared the game better, and hopefully tomorrow we can have a very good performance and especially achieve our goal, which is to win and qualify for the group stage. Will not be easy. For sure the other team will try to do their best, but I'm very confident and trust a lot in my players, and we are with a great determination to do a very good match, and I repeat, to qualify for the second time in a row in the history of Yanga for the CAF Champions League.
Sawa, tumemsikia mwalimu kocha Gamondi kwa namna ambavyo amesema hapa, wamejitayarisha vizuri kabisa kuelekea siku ya kesho, na bila shaka wamefanyia kazi yale ambayo wanaamini kwamba pengine yalikuwa ni mapungufu katika mchezo uliopita, na lengo ni kuachieve kile ambacho wao wamekikusudia, kwa maana kufuzu kuelekea katika hatua inayofuata. Kwa
Mimi naamini huu mchezo wa miguu, mpira mchezo wa sorry, mpira mchezo wa wazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo katika mpira, lakini tu niwatahadharishe kama tulivyoenda kwao tukawaheshimu, waje hapa kwa kutuheshimu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni jambo la busara kusema watajilipua, lakini naamini mchezo utakuwa mzuri na wananchi watafurahi kwa kweli.